Watoto safi.
Shule hii ina ya jumla ya wanafunzi 5200, walimu 35, vyumba vya madarasa 16. Changamoto tunazozipata katika shule hii ni uhaba wa miundombinu ikiwemo vyumba vya madarasa kupelea, watoto wanajazana, wengine mpaka wanakaa nje, lakini matundu ya vyoo tunayo matundu 16.
Inatuathiri kwa kuwa sisi wanafunzi tukiwa wengi mle darasani afu tunakuwa hakuna utulivu wowote. Kwa hiyo mwalimu anapofundisha tunakuwa wengine huku nyuma hatumuelewi.
Ukitazama na kuona wanafunzi walioko hapa shule ya Kasekese shule ya msingi wamejaa, tunaambiwa ni zaidi ya wanafunzi 5,000. Mwalimu wako wangapi?
5200.
Wanafunzi 5200. Ile kiu yenu wananchi wa hapa Kasekese ya kuongezewa shule, Mheshimiwa Rais aliisikia na anaenda kukata kiu kabisa. Mmepata shule mbili kwa mpigo. Hapa milioni 671 na kule milioni 200. Jumla milioni ngapi? 800 kwa wakati mmoja. Na bado tutakwenda kujenga sekondari na bado kuna mradi wa maji wa bilioni 1.8 unatekelezwa hapa. Yote hii inakimbia kwa wakati mmoja. Lakini mwendo wa kutembea na kurundikana unaenda kumalizwa. Watoto wetu watasoma kwa karibu, watakuja hapa Ntikimo, watakwenda na kule Kasekese B na Kasekese Mama. Si ndio? Na shule ya sekondari ile iliyoko pale, alafu na shule nyingine mwaka wa fedha tunaanza kujenga sekondari nyingine mpya hapa. Tunataka wanapofungua mwezi wa 7 wanafunzi kutoka kule waje kusoma hapa. Tikimo oye! Tikimo oye! Neema ishukao juu oye! Sasa kazi ya fundi, jengeni kwa ustadi mkubwa, jengeni kwa kishindo kikubwa, jengeni kwa uzalendo wote, jengeni kwa uaminifu wote, jengeni kwa weledi wote. Ninyi wananchi wa Kasekese mna deni kubwa, na mimi niwaambie hapa sasa, mna deni kubwa, kwa sababu wapo ambao kazi yao ni kupinga tu serikali. Ninyi msiwe miongoni wao. Mnanielewa? Mnanielewa?
Ndio.
Akija yeyote anasema Samia hajafanya chochote, mwambie njoo Ntikimo.
Uone neema iliyoshuka.
Neema iliyoshuka kutoka juu.
Tunamshukuru Samia Suluhu kwa kutuongezea shule hizi mbili, kwa maana atapunguza wanafunzi wengine watahamia katika shule zingine na tutakuwa na idadi chache ya wanafunzi.
Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imesikia kilio na imekuja Kasekese kwa kasi kubwa sana. Imeleta miradi ya shule mpya mbili. Shule mpya hizi mbili zinakwenda kuungana na shule ambazo zilikuwa tayari zimeanza mchakato, ambazo ni mbili, zitakwenda kutengeneza jumla ya shule nne mpya katika shule hii ya msingi Kasekese, ambapo sasa linakwenda kuwa mwarobaini kwenye ongezeko hili la watoto. Watoto watapungua, tutawahamishia kwenye hizo shule mpya na zoezi la ufundishaji litakuwa la ufanisi sana. Kwa mkoa wetu wa Katavi na wilaya ya Tanganyika, Kasekese tutakwenda kujulikana matokeo ya Novemba ya darasa la 7. Pale nafikiri kila mtu atajua kwamba kweli Kasekese Mama Samia hajakosea kupeleka hizo fedha.
Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mama Samia kuliona hili kwamba Kasekese tunazaliana sana hapa, tuna wanafunzi wengi wengi mpaka walimu hawatoshi.
Shule yetu pale ina zaidi ya wanafunzi 4,000 5,000. Kwa hiyo kwa shule hii na ile shule nyingine ya Itwanga itapunguza mrundikano wa wanafunzi, na nafikiri hata kwa takwimu zinazokuja sasa wanafunzi wetu na watoto wetu watakuwa na ingalau na mvuto hata madarasani. Sasa hivi ukienda pale darasani watoto wamerundikana sana, hata walimu wana kazi ya ziada. Lakini kwa hiki ambacho serikali imekifanya, ninaamini kitatusaidia sana kuboresha elimu kwenye kata yetu ya Kasekese.
Tunasema asante sana kwa wema uliotutendea. Kweli mama hachoki kutubeba. Tunasema asante sana.